Alexander TV for professional update.
Ukiona ufanikiwi jua kuna mahali ulikosea. Mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G, au sio? Hayo hapa ni maneno kutoka kwa Keros Da Music. Ukipenda kupata vitu vikali na vya kijanja kama na hivyo hapo, tembelea channel ya Keros Da Music, au sio? Hii hapa ni Alexander TV once again, au sio? Behind camera niko na kubwa la Madoi aka P Chen, au sio? Na leo ni full story na Huba, au sio? Mama Lilian Tanzania SA. Inakuaje?
Sure.
Uko poa?
Eh, shwari.
Mishe vipi? Kama kawaida.
Ndio.
Lilian anasemaje?
Yuko poa.
Uko poa kabisa.
Mm.
Sasa hivi ametimiza umri gani?
Miezi 7.
Miezi 7 sasa hivi.
Mm.
Ah, mtoto anazidi kukua.
Eh, lazima akue. Sasa wewe unataka arudi nyuma wakati ndo anakuwa sasa.
Au sio?
Inabidi akue.
Inabidi mtuletee mwingine sasa.
Hakuna kutoka wapi?
Eh?
Wa kutoka wapi?
Si mwingine sasa ashakuwa.
Mm. Haiwezekani.
Au sio? Ya, vipi kwanza hawezekani?
Mm.
Kwa nini?
Haiwezekani tu sasa hivi nitazaa sasa, ila sio sasa hivi, yaani miaka ijayo huko kabisa.
Ah. Lakini na kaka yetu.
Ah, ikiwezekana, isipowezekana basi.
Kaka yetu isipowezekana basi.
Eh,
Au sio? Ya, vipi kuhusiana na kazi kwanza?
kazi iko sawa,
Inaendaje kwa sasa hivi?
iko poa kabisa. Soon tu tunaacha vitu vikali kama hivyo yani.
Au sio? Ya, kwa sasa hivi tunaona Team Striker Shobi amejiondoa pale. Unahisi kutakuwa na ugumu gani baada ya CEO kujiondoa pale?
Ah, yaani mimi sasa nikasema kutakuwa na ugumu wote ule. Hakutakuwa na ugumu wote ule, mtu ukijisikia kutoka unatoka na kundi inaendelea. Kwa kutoka kwa mtu hakuwezi kukasababisha kundi pawepo na ugumu, hamna. Hata mimi nikijisikia nitoke natoka, kundi tabaki pale pale, nitafanya kazi vizuri. Kwa kama Shobi amesema ametoka, sio kwamba kundi itashuka au haitofanya kazi vizuri. Itaendelea kufanya kazi vizuri tu kama kawaida yake. Hey.
Ya, na unahisi ni kipi ambacho kilimsababishia mpaka Mr. Shobiopa kujiondoa Team Striker?
Ah, mi siwezi nikajua, mi mwenyewe nimevisikilia tu mtandaoni, kwa mi siwezi nikajua ni sababu gani zilizomfanya yeye atoke. Sijui, hayo ni mambo yake kabisa.
Mambo yake.
Mm.
Labda kuna mtafaruko kati ya yeye na CEO pale.
Ndio maana nimekwambia mi sijui, inawezekana kuna mtafaruko lakini wananificha. Kwa hiyo mi sijui, kiufupi mi sijui kuhusu hayo mambo ya Shobi hayo. Mimi mwenyewe nimeyasikilia mtandaoni kwamba ametoka kulingana na interview zake, lakini yeye mwenyewe hajawahi kuniambia kwamba anatoka. Na wala sijaambiwa na mtu kwamba anatoka. Kwa hiyo mimi hayo mambo siyajui kabisa na siyafuatilii kifupi.
Au sio? Yeah. Na labda unahisi kutakuwa nani kutakuwa na mabadiliko gani baada ya CEO Shobiopa, kwa sababu mlikuwa mshazoeana kwa mambo mengi. Unahisi kutakuwa na mabadiliko gani baada ya yeye kuondoka pale?
Ah, mi sijui kama kutakuwa na mabadiliko yote ile. Mabadiliko ambayo yanaweza kuwa hapo ambayo mimi najua ni ile kusema tulimzoea, ni blaza yetu, tulikuwa tuna enjoy pamoja, lakini sio kwamba akisema anatoka Team Striker ndio kwamba hatutoonanaga naye. Yule pale ni blaza tu, yupo na tutaendelea kuwa naye siku zote.
Endelea kuwa naye.
Kazi na familia ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo kama alitoka kikazi hakutoka kifamilia.
Damu ni nzito. Au sio?
Ndio.
Team Striker.
Mm.
Mnaonekana kujikubali sana.
Tunajikubali sasa, tunakosaje kujikubali? Mtu ni kujikubali.
Au sio?
Jikubali kwanza ndo wengine wakukubali. Wewe ukijiponda wengine wanaweza kukubali wakati wewe mwenyewe unajiponda, wanakukubalije sasa?
Yeah. Na swala nzima ambalo linaendelea kitaani sasa hivi ni kuhusiana na issue ya Dogo Zuu na Huba. Watu wengi wanaendelea kuwa compare. Mpaka kwa sasa hivi wewe umejengea nini kwenye akili yako au kwenye ufahamu wako wa akili?
Yaani kwanza mimi kuhusu hayo mambo ya Dogo Zuu, yani sipendi hata kuyaongelea kwa sababu mimi ukinicompare na Dogo Zuu unakuwa unakosea, kwa sababu yani mimi Dogo Zuu kwanza sio level zangu, yani kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi ukinicompare naye ni sawa sawa, yani mnanidharau sana kabisa, ni kunicompare mimi na Dogo Zuu.
Nikudharau.
Mnanidharau maana mimi hamwezi mkanicompare naye, mnanicompare naye kiaje sasa kwanza?
Lakini tukiangalia pale nyote ni waimbaji, lakini tukiangalia pale nyote ni waimbaji, mnaimba
Ndio hivyo, kila mtu anaimba kwa vile anavyojiamini yeye na kwa kipaji alichompa Mungu. Kwa mimi msinilazimishi niimbe vile ambavyo sijui. Mimi naimba kulingana na kipaji changu kilivyokuwa. Na yeye anaimba kulingana na kipaji chake kilivyokuwa. Kwa kila mtu anaimba kwa vile anavyojua yeye. Kwa mkisema mnanicompare mimi, msio mnanicompare hivyo na Dogo Zuu, kwa sababu mimi Dogo Zuu yani siwezi nikapenda kwanza watu wanicomplain naye, kwa sababu sio level zangu yani kwa kila kitu.
kwa kila kitu. Dogo Zuu bado mtoto wewe.
Mimi sisemi ni mtoto, inawezekana ni mkubwa kwangu, lakini sio level zangu tu.
Kwa kuimba.
Kwa kila kitu yani, labda miaka tu ndo yeye ananishinda.
Kwa kuimba unamzidi.
Sisemi sijasema namshinda, naweza nikasema namshinda, lakini mashabiki ndo wanajuaga yupi mkali. Kwa hiyo mashabiki ndo wanajua yupi mkali kati ya mimi na yeye.
Cause mashabiki wataachia comment hapo kuhusiana na wewe na Dogo Zuu. Au sio? Unamzidi mpaka si kule kule
Hamna, kawaida tu, lakini kawaida hata yeye mwenyewe akijisikia kuzaa anazaa.
mtoto si unamzidi.
Kuzaa ni maamuzi ya mtu.
Cause wewe sio kulinganisha Dogo Zuu. Wewe sio kulinganisha Dogo Zuu.
Yaani mimi msiwe mnalinganisha naye kwanza. Yaani kwanza mada za Dogo Zuu mimi sitaki kuzisikia na sitaki kuziongelea kwa sababu kila mtu anafanya kazi kivyake na kila mtu anajiamini kivyake. Kwa hiyo mimi sitaki mtu akuwa anani compare na mtu, hapana.
Na walio sasa hivi wanasema eti wanaangalia prison sasa hivi kuwa fulani anafanya kazi kwa sasa hivi ni zaidi ya fulani. I mean Dogo Zuu kwa sababu ndo anafanya kazi, Huba bado amepoa poa. Hiyo ndio pia unazungumziaje kuhusiana na kazi zako naye?
Mimi sijapoa. Sijapoa. Nipo tu sana, sema tu nilikuwa bado nimepumzika kidogo kulingana nilikuwa bado ni mzazi, lakini mtoto kashainukia na nitaanza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi sijapoa. Na sawa, ni sawa tu aongee hivyo kwa sababu yeye ndo alikuwa anafanya kazi kwa muda wote huu, lakini sio sasa kwa sababu alikuwa anafanya kazi ndo mni complain naye, hapana.
Yeah. Tutarajie nini kutoka kwa Huba siku mbili tatu hizi hapa?
Vitu vizuri tu vinakuja soon. Mtaona tu mtandaoni vitu vikiibuka basi.
Au sio? Vitu vikiibuka basi. Ndio hivyo tena. Yeah. Kama kawaida Amira Thomas Kambi aka Fortuna Leo tunazidi kupiga mwingi na Huba, au sio? Mrs. Rich Quellow hapa. Au nikisema Mrs. Rich Quellow nitakuwa nakosea?
Ni kawaida.
Kawaida. Au sio? Nakubali. Ni Mrs. Rich Quellow huyu hapa kwenye exclusive interview leo ni full story na bimdada Huba, au sio bana? Yeah, na taarifa zilizopo kwa sasa hivi ni za Huba kutoka na Stone Wizzy. Hizo taarifa zimekaje?
Mimi kwa sababu taarifa ndo kuzisikia yani. Yaani ndo kwanza nazisikia. Yaani sizielewi hata kidogo.
Uelewi. Vipi?
Sizielewi tu, ndo nazisikilia kwako kwanza hivyo.
Okay. Labda umepokeaje taarifa hii?
Mi hiyo taarifa nimeipokea kwa watu wengine, ila mi sijafuatilia exclusive aliyofanya yeye. Na kama aliongea hivyo basi mkamuulize aliongea hivyo kwa sababu gani, kwa sababu mi anaongea kitu ambacho hakina uhakika wowote ule. Yaani in short yule pale sio mtu wangu, sitoki naye, ni best kama kawaida, ni msanii mwenzangu na mi waga na mazoea na wasanii wengi, sio yeye tu. Kwa hiyo labda mkiona na msanii mwingine wa kiume naye mtasema natoka naye sasa. Kwa hiyo mi sitoki naye story.
Yeah. Labda ilikuwaje mpaka hizo taarifa ziweze kusambaa kitaani?
Mi sijui zilisambaaje. Labda inawezekana waliwahi kutuona tupo sehemu. Unajua yule pale ni msanii mwenzangu, labda itakuwa nilikuwa natembea naye sehemu au itakuwa walituona tupo sehemu afu wakachukulia vibaya.
Kwa Huba na Stone Wizzy hakuna chochote.
Hakuna chochote kabisa. Yaani mimi sitoki naye.
Yeah. Labda taarifa hizi zimekuathiri kwa kiasi gani? Labda kwa sababu ulikuwa ushaolewa na nyumbani pia na wanafamilia, zimekuathiri kiasi gani?
Yaani mimi hizo taarifa haziwezi zikaniathiri kwa sababu gani? Kwanza ni kitu ambacho sio ukweli. Kwa hata wakiona, yaani hata familia yangu yenyewe inajua kwamba Stone ni msanii mwenzangu na huwaga anafika hapa nyumbani, anawafuata wakina Blaza P, tunapiga nao story kawaida. Kwa hiyo mimi hizo taarifa nilizichukulia kawaida kwa sababu ni kitu ambacho sio ukweli.
Yeah. Yeah, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulikuwa ushaolewa, so labda kuna ile machikonjwa hivyo vino hiyo la haijatokea hiyo.
Hamna, sasa wananiongeleaje hivyo? Alafu mi yaani mi huwaga sina taarifa za kuongelea hivyo tu kwa sababu alisema hivyo. Hata wakisema hivyo wanajua mimi ni msanii na kwenye usanii kuna kiki nyingi. Hawezi kujua kwamba ni kiki yake anayotafuta yeye ndio kwa maana aliongea hivyo. Kwa ni kitu ambacho hakina ukweli wowote.
Au sio? Ni kitu ambacho anatafuta jina huyo jamaa.
Labda anatafuta kiki, mimi sijui mambo yake sasa.
Anatafuta kiki na mshikaji. Anatafuta kiki na kaka.
Labda anatafuta kiki na mimi, labda ndo hivyo ndo kwa maana aliongea hivyo, lakini mimi nadhani hajaongea hivyo kwa sababu kwenye exclusive hiyo sidhani kama anaweza kaongea mambo kama na hayo na hakurupuke tu na kusema kwamba mimi natokaga na Huba. Hamna, sio kweli.
Naona Huba anaelekea yupo upande wa Stone Wizzy.
Hamna, mimi sipo upande wa mtu yoyote yule. Yeah, ila mimi naongea kulingana na exclusive Nilivyoambiwa na nilivyofuatilia leo asubuhi, hajaongea kitu chochote kuhusiana kwamba eti yeye anatoka na mimi. Hamna. Mimi exclusive nimeifuata vizuri. Hajaongea kwamba anatoka na mimi. Aliwaambia kwamba mimi ni msanii mwenzake, inawezekana nilikuwa namfunza gita, inawezekana tunaandaa kazi, lakini mimi sitoki naye. Yaani hata angekuwepo hapa ningeongea hivi.
Labda kama mmeona hivyo ndio hivyo hivyo na iko hivyo pia.
Haiko hivyo. Haiko hivyo.
Amesema kuwa kama mnachukulia hivyo ni hivyo hivyo.
Hamna atakayechukulia kama mimi natoka naye fresh, lakini ukweli upo kwangu kama mimi sitoki naye, sina mahusiano naye yoyote yale.
Ya, labda baada ya hiyo exclusive kupanda, vipi Mr. Rich Quello kupigia simu?
Hamna, mimi kwanza yani kwanza yeye mwenyewe akiona atashangaa kwa sababu kwanza hajawahi kuona mimi na mazoea naye. Kwa ni kitu kwanza cha kushangaza eti mtu tu akurupuke naende kwenye media na kuanza kuongea mambo kama na hayo. Hamna, lakini mimi najua hajaongea hivyo na sio ukweli.
Sio ukweli kabisa, Uba anasema sio ukweli.
Sio kweli, yani mimi nakataa, sio kweli. Na watu tu wakawa wakijua hivyo, mimi sitokagi na Stone na sio mtu wangu, ile pale ni msanii mwenzangu na ni rafiki kama marafiki wengine tu.
Yeah. Na sasa hivi hilo swala lazidi kuchanganya watu. Haya, inakuaje? Ndio Rich Quello kashapigwa kibuti nini?
Hamna, sio kweli. Kwa maana nimekwambia sio kweli, mimi sitoki naye.
Utoke naye. Bado ni Rich Quello tu.
Ah, achana na hayo mambo.
Kwa Rich Quello hayupo tena bana.
Yaani mimi kiufupi mimi sitaki kumuongelea mtu yoyote, so Stone, so Rich Quello, so nani, yani mimi naongelea mambo yangu tu fresh.
Fresh. Au sio? Cause Rich Quello hayupo, Stone kidogo kidogo ananyemelea mzigo.
Hakuna, yani mimi Stone sitaki kumuongelea, Rich Quello sitaki kumuongelea, kwa hiyo sasa hivi naongelea mambo yangu mimi binafsi, sitaki kumuongelea mtu yoyote yule kwa sababu sitaki kelele kwenye masikio yangu.
Au sio? Na labda kwa nini hawataki kumwingilia baba la baba?
Sitaki kumuongelea tu kwa sababu yeye waga aniongelee kwenye kazi zake, kwa sio kwamba mimi ndo niwe namuongelea nikifanya kitu mpaka nimuongelee, hapana.
Ya, sasa hivi Rich Quello amekaa pembeni, sasa hivi ni Stone Wizzy.
Hakuna hata cha Stone Wizzy, hakuna. Mimi siwezi nikakaa namuongelea yeye, alafu mnataka mchonganishe kwa sababu yule pale ni mume wa mtu, mjue ana familia yake. Mke wake akija kuona hizo exclusive ambazo mnakuja kuhoji, mnajua nyie ma media ni wambea sana. Alafu mnatuchonganisha. Mke wake akija kuona hivyo anakuwa ananichukulia mimi vibaya, oh bwana anatoka na mume wangu, kwa mimi nisingependa hizo mada ziendelee, zingeishia tu hapo hapo.
Au sio? Lakini tukiangalia upande wa pili sasa hivi ni ukaribu uliopitiliza kati ya Uba na Stone Wizzy mpaka tunashindwa kuelewa inakuaje? Eh?
Sasa ukaribu gani? Ukaribu gani? Mimi mshawahi kuniona naye wapi kwanza? Mimi sina ukaribu naye wote ule, labda yeye ndo waga anakuja huku na hapa hapa ninapoishi mimi kuna bar. Kwa hiyo waga anakuja hapa anafuata starehe zake, anatumia pombe anazotumia na kina blaza piwa na enjoy, akimaliza anarudi kwake. Kwa hiyo mimi sijui ukaribu upi ambao niko nao.
Akianza anarudi kwake. Achamwambia Uba hai.
Hakuna, yani yeye hapa hakuna.
Achaki anamwambia Uba hai.
Yani yeye hapa anamfuataga ni blaza pi basi.
Lakini tutarajie kuona mahusiano mapya kwa Uba karibuni.
Hakuna hata mahusiano mapya kwanza, hata sitaki mambo ya mahusiano.
Hautaki. Kwa sasa hivi Uba hayupo kwenye mahusiano. Au sio? Lakini Stone Wizzy akija tu vizuri, Mungu atasaidia, yataenda, au sio?
Yani hata hawezi hata kufanya hivyo. Yani hata akija, yani ajua hapa amebuma. Yani hata akisema haje sasa hivi.
Da.
Yani kwangu amebuma kabisa kwa sababu mimi sitaki mambo ya mahusiano, sitaki ma stress, nimeridhika na hali yangu basi.
Au sio? Ukimwangalia Rastaman handsome boy yule.
Hakuna handsome boy kwa mke wake, sio kwa kila mtu.
Anakuambia big rapper.
Sasa rapa si ni rapa tu kawaida kama rapa wengine jamani.
Naona ukisikia Stone Wizzy unatabasamu. Au sio?
Na tabasamu acha tu nicheke, maana ni vitu ambavyo vinafurahisha afu vinashangaza. Maana mnavyoniuliza hivyo, yule pale ni rapa kama marapa wengine, yani mimi namchukulia mtu poa kama watu wengine tu basi.
Au sio? Ni mtu poa. Sio kama nani.
Hakuna.
Lakini tutegemee.
Hakuna hata kutegemea.
Au sio?
Kwa cha kutegemea hapo.
Nakubali sana. Cause neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na Stone Wizzy.
Yani mashabiki zangu mimi nikawaambia hivi, story hizo hizo hapo ni kiki za mtandaoni, afu msiendelee kuzifuata. Unajua si wasanii waga tuna vitu vingi sana. Mtu anaweza kaongea hivyo, labda alikuwa na lengo lake ambalo lisababisha yeye aongee hivyo, labda kuna kitu chake anataka akifanye, aliona akiongea hivyo inaweza ikampa njia ya yeye kukamilisha kile kitu chake. Kwa mashabiki mimi naweza nikawaambia mimi sio kina Stone, Stone sio mtu wangu, yule pale ni mume wa mtu.
Afu ana mke na watoto kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka naye na siwezi nikatoka tena na mume wa mtu. Nikisema nitoke na mtu nitatoka na mtu single kama mimi.
Au sio?
Hey.
Nakubali sana.
Hey.
Stone Wizzy.
Ndio hivyo.
Ya, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka for jina leo tunazikutiririka na vocals za Kivampire pamoja na Bimdada Huba, au sio? Pia bila kumsahau kaka yangu pale Keros Da Music. Ukipenda kupata nyimbo za wokovu tembelea chaneli yake pale Mr. Keros Da Music. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata vigongo vyake, au sio? Huba, sasa hivi nikisema Rich Quellow Mwana Loja, ni mzazi mwenzako au ni mume wako?
Ah, yule pale ni mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzako kivipi?
Eh. Ni mzazi mwenzangu kwa sababu mimi sipo kwake. Kwa hiyo mimi sio mke wake. Ndio inasemekana hivyo mimi ni mke wake, ila mimi sio mke wake kwa sasa hivi. Mke ni yule ambaye yuko ndani.
Au sio?
Kwa hiyo yule ambaye yuko kule ndo mke, mimi ni mzazi mwenzake kwa sababu tayari nipo kwetu.
Yeah. Kwa sababu tunaelewa Rich Quellow mwanzo alikuweka ndani. Sasa hivi labda kuna tatizo akatokea kifamilia ukaweza kurudi nyumbani. Sasa hivi ashakuwa mzazi mwenza tu.
Hey.
Au sio? Hayupo, hana tena nafasi hapo.
Anaweza kuwa na nafasi na asiwe nayo. Kwa mimi sijasema kwamba nimeachana naye au sijaachana naye. Kwa kiufupi tu mke ni ambaye uko ndani. Yaani watu waelewe kwamba mke ni yule ambaye uko ndani. Ukitoka ndani kwako wewe sio mke tena.
Ni mzazi. Au sio? Labda utarajie Rich Quellow kwa mfano kuja kuchukua vipi? Kwa mtazamo wa Huba au kwa yani tuseme kwa mtazamo wa Huba inaweza ikawaje hapo?
Anaanzaje kwanza kwa mfano?
Kuja kurudisha.
Hawezi.
Mwanaume yule.
Hawezi sasa.
Hawezi kivipi?
Anaweza kuja lakini mimi siwezi kurudi sasa pale.
Hawezi kurudi tena. Kwa hiyo Rich Quellow hana nafasi tena pale.
Yaani mimi siwezi kurudi tena pale.
Au sio? Rich Quellow babangu naona kama ndo nafasi inaanza kuzibaziba hivi. Au sio?
Amna, mimi siwezi tu kurudi pale. Ndio hivyo tu kiufupi, yani siwezi penda kuyaongelea mambo sana. Ni in short tu mimi siwezi kurudi pale kwa sababu pale kuna mke mwenza. Na mimi sitaki tena kukaa pale, inabidi nikae kwetu nitulie basi.
Au sio? Naona Huba amesimamia msimamo tena. Yeah.
Ndio hivyo.
Labda ni kipi ambacho kisababisha mpaka Huba ashindwe tena kurudi pale kwa Rich Quellow?
Hakuna chochote, ni wewe mtu ukijisikia tu mimi sitaki kufanya hivi na hautaki. Na mimi sijisikii tu tena kurudi pale kwa Rich Quellow, ndo sijisikii basi. Kwa hakuna sababu yoyote ile inayonifanya mimi nisirudi pale. Yaani nisijisikii tu kiufupi.
Kwa Rich Quellow alishindwa kutumia fursa vizuri.
Mimi sijui hayo ni mambo yake, kama alishindwa kama hajashindwa basi.
Kwa mtazamo wako unaonaje?
Na mimi sina mtazamo wowote yule. Yaani mimi kiufupi mimi sina mtazamo wowote yule na mtu yoyote yule yani. Mimi mtazamo wangu ni mimi na maisha yangu fresh.
Na Stone Wizzy kwenye maisha mapya.
Hakuna cha Stone Wizzy. Stone Wizzy na maisha yake na mke wake na watoto wake huko fresh.
Huba kama Huba na Lilian wake. Na Rich Quellow.
Amna, mimi na Lilian wangu tu na familia yangu tuna kazi yetu tu. Basi.
Au sio? Okay, waambie mashabiki lolote kuhusiana na Huba wa mwaka 2024.
Mimi sasa nikamwambia sasa hivi nipo tofauti sana na nimekuja kiutofauti sana kwa wasubiri vitu vikali tu vinakuja soon, tutafanya vitu vingi vizuri na watapenda.
Au sio? Waambie mashabiki neno lolote kuhusiana na Team Striker ya sasa hivi.
Team Striker sasa hivi ipo kiutofauti sana, sio kama mwaka jana kwa tunakuja na magoma makali sana. Yaani tunakuja kwa kasi sana.
Au sio? Nakubali sana. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Thomas Kambi aka FG, bila kusahau mtumishi wetu, mtumishi wa Mungu Keros Da Music, au sio? Huyo hapo ni kaka yetu anapatikana pale nchini Marekani, anachia ngoma za gospel, au sio? Anachia nyimbo za injili za kuelimisha na za kukufunza wewe Mwenyezi Mungu. Behind the camera niko International Boy aka Kubwa la Madui, niko na Director P Chen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.